Kwa majina naitwa Fredy Piusi Shilima, ni mwalimu wa michezo, nafundisha michezo hapa Sabasaba, katika eneo la Sabasaba. Pia timu yetu ambayo inaitwa Amani FC. Nilikuwa nimeanza tangu muda mrefu sana, tangu 2019 nilikuwa nimeanza na vijana wangu. Kwa katika idea yangu au msukumo wangu ambao kwamba nilikuwa nimeanza nao, unajua vijana kwamba wao nilikuwa ninapenda sana zile bidii ambazo nilikuwa naona hapa uwanjani.
Baadaye na wala sio yaani ile sasa hiyo bado hawajalala.
Walikuwa wanajitoa sana kwenye mazoezi, na pia nilikuwa naona ushirikiano wao na umoja wao ambao walikuwa wanafanya. Ndio maana ikanisukuma ili niweze kuongezea kitu, kwa maana wanacheza tu bila formula. Kwa maana kila kitu kinahitaji mafunzo ili uweze kuwa bora zaidi katika michezo. Kwa nikawa nimefika hapa vijana, ninashukuru Mungu akawa amenikubalia, nikawa nimeanza nao vijana katika mazoezi, na pia nikawa naendelea kuona hata hekima hata usikivu wanaendelea kunisikia. Kwa hiyo ilipofika kwenye 2020 nikawa nimeondoka kidogo kikazi, nikawa nimeelekea huko. Ile 2022 pia nilivyoendelea kurudi, bado nikawa naendelea kuwa na ule msukumo na ile nia ya kuendelea kwa kocha wa vijana. Kwa hiyo nikawa nimeanza nao vijana hivyo pia 2022 akawa amenikubalia, na pia namshukuru Mungu hata vijana pia wanaendelea kuongezeka zaidi na zaidi, hata bidii yao kidogo mabadiliko tofauti na pale mwanzo. Kwa sasa hivi wanabadilika katika michezo. Kwa hiyo hata pasi sasa hivi wanajua control pasi ya chini, ya juu, tofauti na mwanzo jinsi walivyokaa. Maana mwanzo walikuwa wanacheza tu bila formula. Kwa sasa hivi nashukuru wamefikia katika stage ambayo kwamba inaridhisha kidogo katika michezo. Na bado naendelea kuwajengea ule moyo wa jioni ni bado pale walipo, ili waendelee kuongeza bidii, ili waendelee kufikia pale walipokusudia kufika. Kwa hiyo pia kingine nilikuwa vijana naendelea kuhamasisha kila siku kwamba tuendelee kufanya mazoezi, kwa maana mpira ni ajira. Kwa hiyo itafikia hatua kwamba tukapata wadhamini, maana ninajua siku zote kwenye nia huwa panakuwa na njia. Kwa hiyo namshukuru hata Sambaza Ufahamu TV walishawahi kupita hapa Sambaza Ufahamu Tanzania. Kwa walivyopita siku moja akawa wametuona, kwa siku ya pili walivyopita wakaona sio vyema, hebu tupite tukaongee neno kidogo juu ya huyu kijana. Kwa hiyo akawa wamefika hapa, namshukuru, walinikuta kwenye mazoezi. Kwa hiyo nikawa nimetoka kuja kuongea na saa mkurugenzi wa Sambaza Ufahamu Tanzania. Kwa hiyo nikaongea nao, baada ya kuongea nao wakawa wameendelea kunipa idea na kuendelea kuniongezea ufahamu zaidi ili kuendelea kunifikisha katika ile hali au ile hatua ambayo kwamba nilikusudia mimi kufika. Wakawa wananiambia kwamba tunahitaji uendelee kujipa tu matumaini na uendelee kukifanya kile ambacho unaendelea kukifanya. Usisikize maneno ya watu kwamba wanaongea vipi au vipi. Inawezekana pia baadhi ya watu wanavyopita wengine wanakuona ni kama chizi, kwa maana unacheza na watoto wadogo kama hivi, lakini hichi ambacho unakifanya ni kikubwa zaidi katika maisha hapo mbele baadaye. Kwa hiyo nashukuru wakawa wamenipa idea hizo, wakaniambia kwamba ipo siku tutakuja ili tuweze kuongea na pia tuweze kuja na afisa maendeleo kwa ajili ya kuendelea kuangalia maendeleo yenu na ni kipi zaidi ambacho kinahitajika juu ya wachezaji mradi waendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ninashukuru hivi leo hii wameweza kufika hivi, ninaongea nao kama hivi. Mungu ni mwema, ninamshukuru sana, na pia ninaendelea kuona hamasa yao wakiendelea kutuhamasisha, na mimi pia naendelea kuhamasisha vijana ili waendelee kuwa na ule motisha au ile nia ya kuendelea kufanya kile ambacho wamekusudia. Naendelea kuongea nao kila anapoitwa leo. Ya, changamoto ambazo nakutana nazo kwamba hata katika mitaani ninapokuwa napita ni vijana wengi ambao wanakuwa wanaongea mengi sana kwamba huyu bwana anacheza na watoto hivi na hivi, lakini pia siendelei kujali yale maneno yao kwa ajili najua ninachokifanya na kitambua. Kwa hiyo ukikijua unachokifanya siku zote hauwezi ukasikiliza kile ambacho unaambiwa na mtu fulani, kwa maana unakifahamu. Kwa hiyo nipo nacho serious kile ambacho nimeamua kukifanya. Na changamoto pia nakutana nazo mazoezini hapa pia, hata kwa vijana unaweza kuwa unaelekeza hivi kwamba kesho akarudia kitu fulani kile ambacho ulielekeza jana wasifanye kile. Kwa hiyo katika changamoto kama vile inawezekana baka katika control mipira, sometimes unakuta bana control mpira, yani vile ambavyo kwamba uhitaji kocha aweze kucontrol kama mchezaji. Kwa maana ana control mpira, ana relax kwamba akijua kwamba baba yupo peke yake, lakini pia tunapokuwa tunacheza mpira, labda game inapokuja huwa tunakuwa na watu tofauti tofauti. Unaposema control mpira, changamoto nyingine pia kwamba kama nilivyozungumzia katika upigaji pasi katika mahali ya mazoezi, ila vingine pia hatuna vifaa vya michezo. Kwa ninaomba sana watu waendelee kujitokeza ili waweze kutusaidia, wadau waweze kutusapoti ili tuweze kupata vifaa vya michezo, at least tukipata hata koni, at least tukapata hata vitu vingine ambavyo vitatusaidia ili tuweze kutoka hatua moja kuelekea sehemu nyingine. Maana kama koni hapa tunakuwa tunatumia mawe, sasa mawe ni pia kuna changamoto. Yawezekana katika harakati za kuruka au katika harakati za kupitisha mpira mtu akalikanyaga jiwe, hatofikia vile, itategemea na jinsi alivyofikia mahali pale. Inawezekana kafika kwenye kidole labda kikavunjika, au at least kile kidole labda kikapata mchubuko, kwamba ni changamoto kama hizo. Kingine kwamba tusapoti wadau katika vifaa vya michezo, tuweze kupata vifaa vya michezo, tuweze kufikia lengo.